Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kenya inatarajia kupokea angalau dosi 85,000 za dawa aina ya Lenacapavir inayotumika kukinga mtu dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV chini ya ufadhili wa Global Fund. Wizara ya Afya kupitia shirika la NASCOP inasema kwamba angalau dosi 34,000 za dawa hiyo zinatarajiwa nchini mwaka huu ili kufadhili shughuli nzima ya kukabiliana na msambao wa virusi vya HIV miongoni mwa watu walio kwenye hatari kuu ya maambukizi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimu, dawa hiyo inayotolewa kwa njia ya sindano inalenga watu kutoka kaunti 10 zinazosemekana kuwa na visa vingi vya HIV. Hii hapa taarifa hiyo.
Usajili wa dawa aina ya Lenacapavir ya kukinga virusi vya HIV nchini umetajwa kuwa mwamko mpya kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa HIV. Uidhinishaji rasmi wa matumizi yake sasa huenda ukapiga jeki azma ya kukata mizizi ya virusi hivyo nchini. Kwa mujibu wa shirika la NASCOP, Kenya inapania kupokea angalau dosi 85,000 za dawa hiyo chini ya mpango wa ufadhili wa shirika la Global Fund. Hata hivyo, ni dosi 34,000 pekee chini ya mpango huo ambazo taifa itaweza kupokea mwaka huu, huku dozi zingine 25,000 zikitolewa chini ya makubaliano na serikali ya Marekani.
Out of the 34,000, initially we are receiving 21,000 doses, which we expect to be here later this month or early February. So that means in around February, we should actually be able to, within the month of February, we should be able to have at least the first client getting. So the 13,000 we are looking at April of 2026.
Hali kadhalika, serikali inasema kwamba dawa hizo zitatolewa bila malipo, ila itazingatia utaratibu wa hali ya juu kubaini walio kwenye hatari ya maambukizi. Kaunti 10 zinazosemekana kukabiliwa na visa vingi vya HIV vitapewa kipaumbele kwenye shughuli hiyo.
Among the 10 counties include Siaya, Kisumu, Mombasa, Machakos. We also have Homa Bay, Kisii. We have also Busia.
Hata hivyo, NASCOP inasema kwamba sio kila mtu ataweza kupokea dawa hiyo. Shirika hilo linaongezea kuwa utaratibu wa kubaini anayehitaji Lenacapavir na vilevile jinsi ambavyo dawa hiyo itatolewa utazingatiwa.
Each client will be supplied with 4 tablets. Each tablet is 300 milligrams. So before the injection, you take 2 tablets. That's a total of 600 milligrams, 2 tablets. And then the injections are done. Of course, there are 2. So they are done. And then now 12 hours from the initial time you took the tablets, then you'll also be able to take the two remaining tablets.
Lenacapavir ambayo iliidhinishwa rasmi kuwa salama kwa matumizi na shirika la afya duniani WHO mnamo Juni mwaka 2025 inasemekana kusaidia kukabiliana na unyanyapaa unaozingira umezaji wa tembe na vilevile kukabiliana na mzigo wa idadi ya tembe zinazomezwa ili kukinga mtu dhidi ya maambukizi.
For this particular Lenacapavir, we are looking at it is able to bind with the capsid envelope so that it prevents the virus from entering into the nucleus of the host, who is the person that we want to prevent from acquiring HIV. So by acting so, it inhibits or it prevents the virus from entering into the nucleus of the host cells and also preventing the virus from replicating.
Kenya ni mojawapo ya mataifa barani Afrika ambayo yamekumbatia matumizi ya Lenacapavir. Mataifa kama vile Uganda, Eswatini, Lesotho, Msumbiji, Nigeria, Afrika Kusini na Zimbabwe pia zinapania kukata msambao wa virusi vya HIV kupitia dawa hiyo. Zaidi ya Wakenya milioni 1 wanaishi na virusi vya HIV. Gloria Milimu, KTN.